Naam, hii ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi Julai, nikimaanisha ni tarehe 31, na hii ni TBC Online. Naitwa Anuari Mkama. Tuko pamoja hapa katika magazeti yetu tukiangalia uchambuzi wa magazeti yale ambayo yameweza kuandikwa katika magazeti kwa siku ya leo, na hasa katika vichwa vya habari katika kurasa za kwanza, lakini pia kurasa za mwisho. Nianze chap chap katika gazeti hili la leo katika kurasa wake wa kwanza, ukiangalia mtazamaji wa TBC Online, habari kubwa ni anayedaiwa kuua mke kumchoma moto kortini, na hiyo ni habari kubwa kabisa. Bila shaka amefikishwa kortini kwa kutuhumiwa huko. Lakini pia habari kubwa nyingine ni habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa ni Rais John Magufuli akisaini kitabu cha maombolezo nyumbani kwa Meja Jenerali marehemu Meja Jenerali mstaafu Albert Lameck Mbowe wakati wa shughuli basi za mazishi zilizofanyika nyumbani kwake Meja Jenerali Lameck Mbowe. Na ukiangalia pia hiyo picha unamwona pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akiwa karibu kabisa na Rais Dr. John Magufuli wakati akisaini kitabu hicho. Lakini habari nyingine inasema Samia bana wasiosimamia mikopo ya vijana wanawake, na hiyo ndio habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo. Nikiliangalia gazeti la Nipashe, picha inafanana kabisa na ile picha ambayo ipo katika gazeti la Habari Leo. Zinafanana kwa sababu watu ambao wapo katika gazeti la Habari Leo ndo wale wale ambao wapo katika gazeti la Nipashe, nikimaanisha Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe wakiwa pamoja hapa, lakini aliongezeka ni Meja Jenerali aliongezeka katika picha hii ni mkuu wa majeshi ambaye yuko naye yuko pamoja kabisa katika kumpa pole Freeman Mbowe ambaye amefiwa na kaka yake kama unavyofahamu Meja Jenerali Lameck Mbowe, na hii ni picha iliyopigwa msibani huko Salasala, na ndio habari kubwa zaidi, Magufuli Mbowe wakutana msibani. Nikiangalia habari nyingine ambayo imeandikwa hapa kubwa zaidi ni polisi waanika sababu mwandishi kukamatwa. Hiyo ni habari nyingine, lakini habari nyingine ni mawakili 15 watu wanajasho saa 5 Madedi kusimamia uchaguzi. Hiyo ndio habari kubwa. Habari nyingine ni PSSF yatumia vikokotoo viwili, na habari zaidi unaipata katika ukurasa wa 3. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kama nilivyokuambia, habari kubwa ni Rais John Magufuli akizungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa Hai Freeman Mbowe alipokwenda kuhani msiba wa Meja Jenerali mstaafu marehemu Albert Lameck Mbowe hapo jana katika nyumba yake huko Salasala. Hili ni gazeti la Nipashe, na mwingine katika picha hii ni Jenerali Venance Mabeyo, huyu ni mkuu wa majeshi. Mtanzania nalo lina picha kama ile ile ambayo imepigwa katika gazeti la Nipashe ambayo inamuonesha Jenerali Venance Mabeyo mkuu wa majeshi, lakini pia yuko Rais Dr. Magufuli na yupo pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Lakini habari kubwa zaidi ni hoja 11 kupinga hukumu ya Madedi kutosimamia uchaguzi. Lakini habari nyingine nasema tuhuma za rushwa kwa DC Sabaya zaamsha uongozi Kilimanjaro. Na habari nyingine nasema serikali ya piga marufuku walimu kuingia na viboko darasani. Hiyo ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu katika ukurasa wake wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania, na habari nyingi zaidi utazipata katika kurasa za ndani. Habari kubwa utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Niende kwa upande wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi nalo katika ukurasa wake wa kwanza picha inaonyesha ni suala zima la msiba wa Meja Jenerali Albert Lameck Mbowe nyumbani kwake Salasala, na hii picha inaonyesha ni Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe katika sala ya kumwombea marehemu. Na nikisoma hapa, Rais John Pombe Magufuli akishiriki katika sala iliyokuwa ikiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na familia ya marehemu Meja Jenerali mstaafu Albert Mbowe nyumbani kwa marehemu Salasala, Dar es Salaam. Lakini habari kubwa zaidi ni hiyo hiyo kuhusiana na picha, msiba wa wakutanisha Rais Magufuli Mbowe, polisi waibua maswali tata.
Kumshikilia mwandishi. Hiyo ni habari nyingine. Hoja zao zafunikwa kibao cha wageukia Kinana Makamba, na hiyo pia ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 5. Na habari picha inamuonesha pia, habari picha nyingine inamuonesha msichana ambaye ni mtu mwenye ulemavu, na habari zaidi inasema ujauzito wa binti mlemavu wa wachanganya madaktari. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Ni gazeti la Mwananchi hilo ambalo limeandika katika ukurasa wake wa kwanza. Na nikiligeuza kwa upande wa habari za michezo, gazeti hili la Mwananchi, ajibu ya mkuta majanga Stars. Hiyo ndio habari kubwa zaidi katika michezo. Majanga gani hayo yamemkuta Ajibu? Basi ukipata gazeti lako la Mwananchi utasoma zaidi. Lakini pia mambo matatu yampa unahodha Shishimbi. Hiyo ni habari nyingine. Simba yaivimbia Orlando Pirates huko Afrika Kusini katika michezo ya kujipima nguvu. Na habari picha inasema tunajifua, wachezaji wa KMC wakiwania mpira wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Bora Dar es Salaam. Ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza, Shishimbi auanza unahodha kibabe, ni habari kubwa zaidi ikimuonesha pia mchezaji huyu Papi Shishimbi akiwa uwanjani na wanasema auanza unahodha kibabe. Simba nusuru wa mchape Micho Sauzi. Hiyo nayo ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa michezo wa Mtanzania, fikra ya kinifu gazeti hili. Kwa hiyo unaweza ukajipatia nakala yako, lakini pia kuna katuni hapa ipo, unaweza ukasoma ukafurahia kabisa jinsi katuni hii ilivyoandikwa. Ni gazeti hili la Mtanzania. Naam, tuelekee sasa kwa upande wa gazeti ambalo lipo hapa jingine, ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Dimba ukurasa wake wa kwanza, Yanga yaja na bonge la surprise, ni habari kubwa zaidi katika gazeti hili la Dimba. Habari picha inamuonesha wachezaji wa Yanga wakiwa wanapasha viungo vyao, lakini pia Simba yaacha gumzo South. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Dimba, na nikiligeuza kwa haraka haraka anasema ana winda. Hiyo ni habari nyingine gazeti la Dimba, lakini ukurasa wake wa nyuma, Jose Mourinho anasema hana haraka kabisa, adai hatoacha kitu akirudi uwanjani. Na habari nyingine anasema Ronaldo anaiwaza UEFA bwana. Ni gazeti hili la Dimba katika ukurasa wake wa habari za michezo. Naam, hayo ndio ambayo yamejiri katika kurasa nyingi za michezo. Nikiangalia kuna magazeti mengi, lakini unajua muda nao hausi. Kuna magazeti mengi sana unaweza ukayapata. Nafasi ni ya kwako kabisa hivi sasa kuweza kujipatia nakala mojawapo ya magazeti haya ambayo nimekusomea kwa siku ya leo. Kuna habari nyingi ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo niseme tu kwetu sisi natosha hapa TBC Online kwa vichwa vya habari ambavyo tumekupatia. Mimi ni Anuari Mkama. Endelea kuwa nasi wakati mwingine tena katika magazeti yetu. Asante na kwaheri.